الحمد لله، الحمد لله الذي كتب البقاء على نفسه وكتب الفناء على خلقه وكتب الجزاء على نفسه. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الملك العلام، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله مصباح الظلام. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه وكل من اقتدى بهداهم إلى يوم المعاد. إن الله تبارك وتعالى يقول في كتابه العزيز بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام. وقال أيضا: وما جعلنا لبشر من قبلك الخلد أفإن مت فهم الغالبون. وقال أيضا: أينما تكونوا يدرككم الموت ولو كنتم في بروج مشيدة. أما بعد، أيها الإخوة المسلمون، أوصيكم عباد الله ونفسي أولا بتقوى الله وطاعته، واعلموا أن الفوز للمتقين. Ndugu Waislamu, sina budi kukuhusieni kama inavyostahiki kuhusia nafsi yangu juu ya swali zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala katika maisha yetu ya kila siku. Ikhwatul muslimun, maudhu khutbatina al-yawm insha Allah sayata'allaku bihaqiqatin wa dhikri al-maut. Watukufu wa Kiislamu, maudhui kamili kwa maana mada yetu ya leo katika dakika hizi chache kabisa tutakumbushana juu ya uhakika na kuyakumbuka mauti. Watukufu wa Kiislamu, bila shaka kila mmoja wetu anaamini ndani ya nafsi yake pasina shaka kwamba kuna siku ataondoka ulimwenguni. Lakini swali si kujua kuwa ataondoka ulimwenguni, bali swali kwa namna gani ataondoka hapa ulimwenguni. Je, ataondoka vile ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake wameridhia, au ataondoka vile ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake wamekasirika? Kwa hiyo watukufu wa Kiislamu, ndiyo leo hii tukaona tukumbushana juu ya swali zima la mauti, kwa sababu inaonekana wazi wengi wetu mauti bado hatujayapa haki yake hasa ya kuyafikiria kama walivyoyafikiria wema waliotangulia. Pamoja na kwamba tunajua kwamba yapo, na kila siku ukisikia kwenye vyombo vya habari unasikia fulani amefariki, fulani amefariki, lakini namna ya mshtuko wetu bado unaonekana katika jamii ni mdogo mno. Na Allah subhanahu wa ta'ala katika kuyataja mauti, takriban wanazuoni wanatuambia ni aya 145 zimeyataja mauti katika Qur'an. Tutachukua baadhi ya chache kabisa miongoni mwa hizo. Allah subhanahu wa ta'ala anasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, katika Suratul Rahman Allah anatoa taarifa ieleweke wazi kabisa. Kullu man alaiha fan, kila kilicho juu ya mgongo wa ardhi kielewe kitatoweka, kwa maana kitakufa. Wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram, na itabakia dhati ya Mola wako ambaye ni mkarimu sana tena ni mtukufu. Kwa hiyo nini maana Allah subhanahu wa ta'ala kueleza hivi? Hivi anatoa taarifa tu iwe ndio ishaisha kwa ndio mfumo wa kawaida? Hapana, maanake anachotaka kupitia aya hii, mimi na wewe tuweze kufanya istidadul kamil lilmaut, tuweze kufanya maandalizi yaliyokamilika kuhusiana na safari nzito ya mauti. Lakini vile vile katika aya Nambari 34 ya Suratul Anbiya, aya na Allah Subhanahu wa Ta'ala anamweleza mtume wake pamoja na sisi, wama ja'alna libasharin min qablika alkhuld, na Muhammad hatujajalia mwanadamu yoyote kuishi hapa duniani milele, kwamba atakaa hapa aishi milele. Afa in mitta fahumul ghalibun fahumul khalidun, hivyo ukifa wewe wao ndo wanafikiria labda watabaki milele. Maanake ni kama ni swali Allah anashanga, maanake eleweke, wewe utakufa kama ilivyo aya nyingine, innaka mayitun wa innahum mayitun, wewe utakufa na wao watakufa. Lakini vile vile swali linarudi pale pale, hoja sio kufa, hoja unakufa vipi? Kwa hiyo ni wajibu wetu kwa kila mmoja katika sisi, ikiwa upo hapa unanisikiliza au pengine popote pale, uweze kuyafanyia kazi na saa hizi ambazo tutazizungumza leo, lakini uweze pia kumfikirishia mwenzako ambaye hayupo kwenye sehemu hii. Lakini vile vile Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika aya nyingine, ainama takunu, popote mtakapokuwepo, yudrikumul mautu, mauti wallahi yatakufikeni. Walau kuntum fi burujin mushayyada, japo mko kwenye ngome madhubuti, mko kizuzini, mumehifadhiwa hasa, pengine sehemu jengo limejengwa juu na chini, mwanadamu wa kawaida pengine hawezi kupita, lakini malakul maut kumbe ndo anafurahi. Kwa watukufu wa Kiislamu, tukae tukifikiria kwamba namna tunavyotembea, namna tunavyofanya ishtighali zetu mbalimbali, lakini tufahamu kuna siku huu ulimwengu kama alivyotangulia wenzetu kuuacha, na sisi tutauacha. Lakini vile vile kwa upande wa hadithi kuna nyingi. Miongoni mwa hadithi hizo, katika hadithi aliyoipokea Abu Huraira radhiyallahu anhu qal, hadithi aliyopokea sahaba kipenzi wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambaye ni sahaba nambari moja kuhifadhi hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa wingi, anasema kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yukthiru an yaqul, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anakithirisha kusema, kwa maana mara nyingi kuna kauli huwa anasema kutuambia sisi maswahaba wake. Kauli gani? Akthiru min dhikri hadhimi ladhat, jamani nyi kumbukeni kile ambacho kitavunja ladha za mtu, kitavunja anasa za mtu, kitavunja starehe za mtu, iwe ni yeye kwamba hatakuwa na muda tena kufanya yale kwa tayari ameshatoweka. Lakini na kama familia vile vile pengine imepoteza mtu muhimu kabisa katika familia, watabaki kusikitika, na wengine pengine walete dhana mbalimbali ambazo pengine hata hazina ukweli kiasi fulani. Kwa hiyo kikumbukeni hichi, kuna kitu kitavuruga matamanio yenu, kitavuruga ladha zenu ambazo ndo mnahisi kwa hizo kutwa na mchana, yani mchana au kutwa mnazishughulikia, huku mnasahau amri za Allah Subhanahu wa Ta'ala, huku mtu kuswali hataki, huku kutwa mtu anaandaa namna gani ataweza kumuudhi mwenzake kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo watukufu wa Kiislamu, tahadhari ambayo anaitoa Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia tukumbuke sana kile ambacho kitavuruga, kitavunja zile ladha zetu, mambo matamu matamu hapo ambayo tunaona kwa jicho la juu juu hapa ulimwenguni. Watuwe makini watukufu wa Kiislamu. Lakini vile vile katika hadithi aliyoipokea Shaddad bin Aus, Shaddad mtoto wa Ausi radhiyallahu anhu, amradhi Mwenyezi Mungu, Mtume sallallahu alaihi wasallam moja alisema, alkayisu man dana nafsahu wa amila lima ba'da almaut walajizu man atba'a nafsahu hawaha wa tamanna ala Allahi alamani. Mtume sallallahu alaihi wasallam anamsifu alkayisu, mtu mwenye akili ambaye anaishi hapa duniani vile ambavyo ametaka Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake, tena anatumia kweli kweli akili yake. Man dana nafsahu, ni yule anaihesabu nafsi yake, kila ikifika jioni anapiga mahesabu, leo watu wangapi nimewakera, leo mangapi katika mema nimefanya, angalau kama leo siku ya Ijumaa nimemswalia mtume angalau mara 10.
Au nimeleta adhkari angalau mara 10, au ndo tangu nilipotoka nyumbani kwangu tunahadisiana habari za Mayele tu na Yanga na Simba? Kwa mtu mwenye akili ikifika jioni, kama mfanyabiashara vile, ikifika jioni kwanza huwa anaangalia mapato yake. Zile si akili. Akili ni ile ambayo kupiga namna gani kutwa ulivyoishi ukapata kujirekebisha, ndiyo akili kwa mujibu wa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tena wa amila lima ba'da almaut, na akafanya yale ambayo yatamfaa baada ya kufariki. Huyo ndo mwenye akili, si mwenye akili ambaye anaweka mipango yake kila mwaka anakwenda zake Dubai kuchukua fuadi hii na ile, kuchukua gari hii na ile. Na mara nyingine kwenye jamii tunasifu watu, bana yule ana akili sana, lakini pengine ile swala inamshinda. Kwa watukufu wa Kiislamu, akili ya kweli ni kufanya takwimu, tathmini maalumu kila ikifikapo umemkera nani, ili kabla hujalala, ili uweze kuleta toba. Lakini Mtume akasema walajizu, na mtu mpumbavu huenda akajiona kwamba ndo ana akili. Man atba'a nafsahu hawaha, ni yule ambaye nafsi yake inafuata matamanio yake tu yanavyomruhusu tu, fanya hivi kama mnyama, yani hana formula maalumu ambayo kama kwamba hana formula maalumu iliyowekwa. Watamanna ala Allahi al-amani, kisha akatarajia kwa Allah mambo mazuri mazuri, akapate pepo. Kimfano tu wa kidunia, tuchukue mfano wa mashuleni. Mwanafunzi ambaye anatarajiwa kufanya vizuri ni yule ambaye anafanya bidii katika masomo yake, lakini yule ambaye amekaa tu, pengine hata ombe dua, Mungu nijalie nipasi, hivi kweli atapasi? Hawezi kupasi kwa sababu bidii au yale ambayo angemwandalia kuweza kupasi hakuwa nayo. Kwa vile vile ndiyo mfano huu. Kwa watukufu wa Kiislamu, tuwe makini sana. Kila siku tunawazika wenzetu, kwa tukienda kule mazikoni tuwe na tadabbur, mazingatio maalumu. Na ndiyo maana ikatakiwa tunapoenda mazikoni tuwe ni watu ambao tunafikiria. Kuna baadhi ya mambo hata kama ni mazuri hatutaki kwa wakati ule kuyafanya, kama vile kuleta dhikri kwa sauti, ili tuweze kufikiria nini ambacho kimempata mwenzetu. Je, huyu kamaliza shughuli zake? Hajamaliza, mauti amemchukua. Ili mimi na wewe uweze kujirekebisha na uelewe, in kunta hamilan fa'lam annaka mahmul, ukiwa wewe ndo mbebaji wa ile janaiza, jua kuna siku utabebwa wewe. Sasa kaifa sta'adatta ya akhi alkarim, umejiandaa vipi ndugu yangu? Na kwa sababu hujui kesho utaitwa nani, bali sio kesho, pengine ukitoka hapa msikitini utaitwa nani. Kwa kuna ulazima wa Waislamu kuweza kujirekebisha, tuishi vile ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala anataka. Lakini vile vile katika hadithi aliyoipokea Ibn Umar radhiyallahu anhuma, awe radhi Mwenyezi Mungu wa ili hao, mtoto wa Sayyidina Umar pamoja na baba yake. Katika hadithi anasema Ibn Umar, ataitu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, kuna siku nilimwendea Mtume sallallahu alayhi wasallam. Faqala rajulun min al-ansar, akasema pale mtu mmoja katika Ansari, wale watu wa pale Madina, kuuliza swali, ya Rasulullah, man akyasu nnasi wa man akramu nnasi ya Rasulullah, ewe Mtume, ni nani mwenye akili zaidi katika watu na ni nani aliyekuwa mtukufu zaidi katika watu? Faqal, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, aktharuhum dhikran lilmaut, ni yule ambaye mauti anayakumbuka kwa sana. Wa ashadduhum isti'dadan lahu, na anazidi kufanya maandalizi kwa ile safari ya mauti ya kuelekea akhira. Ulaika humul akyas. Ile hadithi ikasema hao ndo wenye akili. Kwa watukufu wa Kiislamu, kama wewe kweli una akili, hata kama watu wanakusifu, jiangalie mwenyewe. Bali linsanu ala nafsihi basira, mwanadamu mwenyewe huwa anajielewa. Mara nyingine hata kama atajitetea, lakini anajua ukweli uko vipi. Je, hivi kweli mimi au wewe tunaogopa mauti ipasavyo au tunasema tu kwa midomo yetu? Na ikiwa huyaogopi, maana yake haraka badilika, fursa ndiyo hii, wala usiseme nasubiri kesho au kesho kutwa. Kwa hiyo ina maana mtu mwenye akili ni yule ambaye anayakumbuka sana mauti, lakini vile vile anafanya ile maandalizi yaliyokuwa ambayo yanatosheleza. Watukufu wa Kiislamu, Safari ya kuelekea akhera ni ngumu, tofauti kabisa na wengi ambavyo tunaifikiria tu kama ni kitu rahisi rahisi tu hivi. Wengi tunatamani Allah atufishe tukiwa katika shahada, tukiwa katika taa, lakini ile taa yenyewe kusema kweli ni ngumu kwetu sisi kuifanya. Hebu tujifunze namna tunavyoambiwa kaifa yuqbalu ruh, vipi roho ya mtu inatolewa. Tunaambiwa idha kana al-abdu al-mu'minu, inna al-abda al-mu'mina, hakika yule mja muumini ambaye kaishi vile ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake wametaka. Idha kana fi inqita'in min ad-dunya ila al-akhirah, akiwa yuko katika ile safari ya kuanza kukatikana na maisha yake ya dunia anaelekea akhira, nazala ilaihi malaikatun, yani pale ambapo anataka kutolewa roho, ima anatolewa roho, kuna malaika maalumu hushuka mina samai, kutoka huko juu, bidhul wujuhi, wana nyuso nyeupe kweli kweli, kaanna wujuhahum shams. Mtume anasema kama kwamba zile nyuso zao ni jua, namna zinavyotoa mwangaza kwa yule mja muumini. Wanakuja kufanya nini? Sikiliza kwa umakini. Maahum kafanun min akfani aljanna, wanakuwa wanasanda miongoni mwa sanda za peponi. Tena wahanutu min hanuti aljanna, na ile dalia, ule urembo maalumu ambao anaingizwa maiti kutoka peponi. Nyinyi hamuoni, lakini hiyo hali huwa ipo kwa yeye mwenyewe, anaiona ile hali. Sasa malaika wale, hata yajlisu minhu madda albasar, ili wanakuja kukaa pale upeo wa jicho, wanamwangalia tu yule. Thumma yajiu malakul maut, hapo ikisha ndo anaingia bwana mkubwa malakul maut. Tayari kuna jopo limeshatangulia, na yeye akija anakuja kwa huko inda rasik, kwenye kichwa chako. Sasa akifika yeye huwa ana salama. Fayaqulu, usema yule malakul maut, kwa maana Israilu alayhi salam, ayatuha nafsu at-tayyiba, ewe nafsi nzuri uliyeishi vile ambavyo alitaka Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake, ukhruji, toka. Kwa maana inaambua ile roho tena inaambua filu amri, toka, ila maghfiratin min Allahi wa ridwani, kuelekea katika msamaha wa Allah na radhi zake. Ya Rabbi, tujalie tuwe katika hali hii. Lakini vile vile ikazunguka hadithi kwa kusema innal abda alkafira, hakika yule mja ambaye ni kafir. Kafir mtu ambaye anapinga yale ambayo ameamrisha Allah na mtume wake, yawezekana kama Muislamu, kwa maana yule aliyekataa. Kwa hata kutokuswali ni sehemu ya ukafiri, kwa sababu wewe umekataa amri miongoni mwa amri za Allah subhanahu wa ta'ala. Na laiti ingelikuwa kaamrisha kiongozi wa nchi, naamini ingelikuwa hupo, ima ushauliwa, ima uko gereza. Kwa hiyo vile vile roho ya mtu muovu inapotolewa, wale malaika kama kawaida hushuka, lakini tena wanakuwa wanakaa, lakini wanakuwa sudul wujuh, wana nyuso nyeusi. Sudi kwa Kiarabu mtu mweusi, sudul wujuh, wana nyuso nyeusi. Iwezekana ule mkaa pengine ni mweupe, yani we mwenyewe tu ukiwaona lazima utajua kwamba hapa hapana salama. Maahu lmusuh, wanakuwa na vazi maalumu la motoni, kama kwa ndo sanda pale kwa tayari yule mgonjwa anaiona hali hii. Kwa fayajlisuna minhu madda albasar, wanakuwa na wanakaa upeo wa jicho kama walivyokaa wale kule wa mwanzo. Sasa hapo kama kawaida, thumma yajiu malakul maut, anakuja yule malakul maut ambaye ni Israil, hatta yajlisa inda rasi, anakaa kule kichwani kwa mgonjwa. Anasemaje? Fayaqulu, husema ayatuha nafsu lkhabitha, ewe nafsi chafu mbaya, uliyekuwa mshirikina, uliyekuwa hasidi kwa watoto wa watu, uliyekuwa unatafuta madini ya chuma ulete kuvuruga uchumi wa wenzako, uliyekuwa dhalim, uliyekuwa ukiwaudhi majirani, uliyekuwa ukifanya zinaa na kila aina ya madhambi. Leo hii duniani ukiambiwa unadunda, umeelekezwa acha shirki, ndo unafahamu kafanya shirki. Badala ya kuelekezwa acha sihri itakuangamiza, ndo unakwenda kukaa na wachawi wenzio kupanga ubaya zaidi. Ittaqillaha ya akhi, hadhihi dunya faqat.
Innaha mufariqatun, muogope Allah ndugu yangu, hii dunia, dunia tu hii, kuna siku utaondoka na hii itapotea. Utaenda kumjibu nini Allah subhanahu wa ta'ala ikiwa hali zako ndio kama hizo? Hebu badilika ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, badilikeni. Kwa hiyo Malakul Maut anasema ayatuha nafsul khabitha, ewe nafsi mbaya, ukhruji, toka, ila sakhtin min Allahi wa ghadabin, elekea kwenye hasira za Allah na chuki zake. Kweli pana salama kwa hali hii? Ikithibiti hali hii, nataka msome 40, msome hitma, msome 60, msome 70, fanyeni kila la kufanya, lakini huyu la salama, hakuna salama. Kwa watukufu wa Kiislamu kuna ulazima wa kubadilika. Haya mema yote tunaona tunafanyiwa, pengine mtu hata haswali tunafanya, lakini Allahu aalam, lakini kuna walakin kwa 99% ya kutokukubalika kwa Allah subhanahu wa ta'ala, jua mtu yule ambaye yeye mwenyewe ya Allah hakuyataka. Kwa watukufu wa Kiislamu, tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala aturuzuku sana kuyakumbuka mauti pamoja na kuweza kukimbilia katika kheri mbalimbali, ili akizichukua roho zetu azichukue katika wale ambao wamewasifu wanashitati nashta, na wale malaika wale ambao wenye kutolewa roho zao kwa upole, sio wale wanaziati gharka, wenye kuvua roho za watu wabaya kwa nguvu. Watukufu wa Kiislamu, hebu tuone kaifa kana halu as-salaf, namna ilivyokuwa hali ya wachamungu waliotangulia huko nyuma, namna walivyokuwa wanayaogopa mauti. Tumchukue mmoja katika hao, alikuwa kana Umar ibn Abdul Aziz. Kana Umar ibn Abdul Aziz, alikuwa huyu Umar ibn Abdul Aziz khalifa ambaye katika utawala wake watu walipenda, walitamani asifariki, namna anavyowafanyia raia wake wema na uadilifu. Kwa sababu kuna baitul mal, nyumba maalumu ya mali inawekwa kwa wale ambao wote wana shida, kuna pato maalumu ambalo wanapewa, bali kuna mengi na mengi. Hiyo sio mada yetu. Sasa yeye kama ni mtawala, tuchukulie kwa leo kama ni rais, anasema yajma'u kulla lailatil fuqaha. Umar ibn Abdul Aziz kila usiku alikuwa akiwakusanya wanafiqhi. Ina maana wale wataalamu wa dini, ima mashehe, ima wanazuoni. Fayatadhakaruna almauta walqiyamata walakhira, wanakumbushana pale kuhusiana na mauti na kiyama na akhira. Unaweza kuona watu kama kwamba hawana kazi kila usiku. Yeye kama ni khalifa yupo, lakini na wale wanazuoni kwa wanaitwa pale, watu wanakumbushwa kuhusiana na akhera na mauti. Thumma yabkun, kisha wanalia, yani wanajikumbusha, kisha pale kila mtu analia. Hatta kaanna baina aidihim janaza, kama kwamba au kama pale mbele yao pana janaiza, kaambua kisha kila mmoja anaingia humu, ndiyo safari. Sisi hali yetu je, tumefikia hivyo? Kwa hiyo ninachokutaka ukiondoka hapa, basi angalau nawe kakusanye watoto wako, ima watu wako wape na swala mbili tatu, huenda pengine kama hawataki kuswali, pengine huenda wakabadilika. Kwa hiyo wenzetu walikuwa hivyo, wanakusanyana kila usiku, inatolewa dawa, watu wanalia, kila mtu anafikiria kama mbele yake pana janeza, anaambiwa tena ingia. Lakini tumalizie kwa huyu mmoja wa mwisho, wa kana Rabi'u ibn Khuthaym, alikuwa huyu Rabi'u ibn Khuthaym, yeye ndo kaenda mno zaidi. Qad hafara qabran fi darihi, kwa hakika alichimba kaburi ndani ya nyumba yake. Ndani ya nyumba yake kachimba kaburi yeye. Fakana yanamu fihi, ajabu iliyoje, alikuwa ndo analala mule ndani ya kaburi. Kwa hiyo hana habari labda ya 6 kwa 6 wala 7 kwa 7 wala 8 kwa 8 wala nini, yeye mule kwenye kaburi ndo anaona munamtosha. Tena kila yaumi, kila siku, marati, mara nyingi tu. Kwa iwezekana kwa kutwa, pengine kwa uchache mara tatu, pengine asubuhi anaingia analala, likakifika na mchana, pengine iwezekana na usiku anaingia analala. Tena wakana yakulu, alikuwa akiulizwa ni watu, anasema alikuwa akisema huyu Rabi'u ibn Khuthaym, Lau faraka dhikra almauti qalbi sa'atan wahida la fasadat, laiti kama moyo wangu utaghafilika kuyakumbuka mauti saa moja tu, moyo wangu unaweza kuharibika. Tizama namna ya watu ambao Allah subhanahu wa ta'ala kawafikisha. Mimi na wewe kwenye yale mawaidha dawa ndo tunakasirika. Ule ujumbe tulio kwenye redio ukiwekea watu wengine maswali ya mtu anavozikwa, basi wengine wanaweza kwenda kuifunga redio, wanaendelea na kulala wakihisi kama kwamba hapo wameletwa kuja kulala. Kwa watukufu wa Kiislamu, kila mmoja wetu tukiondoka hapa, kama nyumba yako haina saruji, hebu kachimbe kaburi ujaribu angalau dakika 5. Na pengine kuchimba kaburi itakuwa ngumu, basi hebu nenda kule kwenye msikiti, kaingie mle kwenye janaeza angalau dakika 15. Usiogope hufi kama muda wako bado, na kama umefika we, hata kama hutokwenda kule, lakini hicho kitu kitakukumba tu wewe na mimi. Kwa hiyo minal muhimmi jidda, ni muhimu mno kwetu sisi watukufu wa Kiislamu tukaweza kuyakumbuka mauti. Na kwa sababu kuyakumbuka mauti, wanazuoni wanatuambia kuna faida moja kwa haraka haraka, musaratun ila al-khairati wal a'mali saliha. Mtu anakuwa yuko haraka sana kukimbilia kufanya mema, yani kheri mbalimbali, kutoa sadaka kwa kila aina ya wema. Lakini vile vile kutapatikana kitu kinaitwa zuhudu. Zuhudu ni kuipa mgongo dunia. Inakuwa wewe hutamani sana, labda kapita na benzi 5, gari siji Noha sijui nani, inakuwa wewe hunayo sana. Lakini haya yote magumu, kwa sababu Allah ametuambia katika suratu Dahri, ametuambia wazi, inna haulai yuhibbuna alajila, tatizo hawa ndo sisi tu, wanaipenda dunia, wayadharuna waraahum, na wanaiacha nyuma ya migongo yao, yauman thaqila, siku nzito, siku ambayo Allah anasema la yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim, siku ambayo mali na watoto haitomnufaisha kitu isipokuwa yule ambaye kamwelekea Allah na moyo uliosalimika na shirki, uliosalimika na zinaa, uliosalimika na uchawi, uliosalimika na kuwadhulumu watu na maovu mbalimbali. Kwa watukufu wa Kiislamu, pamoja na hivyo tunatakiwa tuyakumbuke mauti ili tuweze kuharakia katika mema, lakini vile vile tutaona kwa hichi kitu alichotupa Allah, huu maskini tuliopewa unaweza ukatutosha. Kwa sababu hadithi Mtume anasema mtu hayakumbuki mauti kwa yule aliye nacho ataona tena hii dunia inambana dhayaqahu, na yule ambaye hana kitu ataona ah, basi kesi yangu sijekuwa kubwa, haya maisha niliyokuwa nao ya kwenda kuvua chakone yanatosha. Kwa watukufu wa Kiislamu, tujitahidi ujumbe huu pia tuwafikirishie waliokuwa hawapo, kwa sababu Mtume alikuwa akishasema, anasema liyuballigha shahidu minkumul ghaib, aliyekuwepo hapa amfikirishie ambaye hayuko. Kwa tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atupe moyo safi kabisa wa kuyakumbuka mauti pamoja na kujiandaa kwa kufanya amali mbalimbali njema, ili atakapozichukua roho zetu azichukue katika hali ya kuridhika kabisa. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi warda Allahumma an Abi Bakr as-Siddiq at-Taqi wa Umar al-Faruq an-Naqi wa Uthman dhi an-Nurayn az-Zaki wa Ali al-Wafi ar-Radi wa an sittati al-baqin. اللهم أصلح ولاة المسلمين في كل مكان ووفقهم إلى العدل وجنبهم الجور والظلم والفسوق والعصيان ما ظهر منها وما بطن من بلدنا هذا خاصة ومن بلدان المسلمين مع القرى عامة إنك على كل شيء قدير. اللهم اجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. اللهم اجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. اللهم اجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين.
Ibadallah, inna Allaha ya'muruna bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل الكريم يذكركم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. أقم الصلاة.